Tunaendelea kujifunza kuhusu mafanikio ya kiuchumi kwa kanuni za kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kunisaidia kusalimia mtu wa Mungu ambaye Mungu amekubariki leo, amekuwa jirani yako kwenye viti. Msalimie na mwingine wa upande wa pili, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Amen. Amina. Ninasema mambo matatu. Jambo la kwanza ninalosema ni kwamba Mungu amesema tunatakiwa kufanikiwa katika kila jambo ikiwemo na uchumi. Haleluya. Na hakuna ahadi ya Mungu kwa wenye haki kinyume na hiyo. Ikiwa kinyume ni kwa sababu kuna shida fulani ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo nikaanza kusema ile shida ambayo nilitumia neno laana. Kuna laana ambazo ndizo zinaweza kuwa sababu ya kutokupenya, kutokufanikiwa. Zikiwepo, haijalishi utafanya nini, kuna mahali huwezi kuvuka, laana ikiwepo. Haleluya. Na nilikuwa nimetamani kwenye utaratibu wangu wa kufundisha hiki kipengele kiishe jana, lakini sikufanikiwa kukimaliza. Na baada ya kipengele hicho nafundisha kitu cha pili kinachoitwa utoaji. Mafanikio katika kanuni za kiuchumi za kibiblia, utoaji ni moja ya kanuni. Uchumi wowote wa kibiblia, nadhani si kibiblia tu, ni uchumi wowote ambao unabezi kwenye kanuni za ulimwengu wa roho. Hata wasiotumia Biblia wanaotumia miungu mingine bado ni utoaji. Kuna wengine wanaambiwa leta arubino, si utoaji huo? Wengine wanaleta, wanakuambia leta mke wako, si utoaji huo? Wengine wanaambiwa leta mtoto wako wa kwanza, huo si utoaji? Nguvu za kupata utajiri, nataka nikupe nguvu za kupata utajiri, leta mke wako, si utoaji? Kumbe na hata ulimwengu ule ambao unaigiza vitu vya ulimwengu halisi wa kimungu bado vinatumia kanuni ya utoaji. Kwa ukifikiri kuna uwezekano wa kupata mafanikio ya kiuchumi na mipenyo ya kiuchumi ukiwa umeacha nje kanuni ya utoaji, unaweza bado usifike mbali. Haleluya. Kwani wanasiasa wanatoa ngapi kupata ubunge? Wengine si wanauza nyumba wapate ubunge, eti mzee Magero. Kwani ile ni nini? Si utoaji? Hivi wajumbe wanapewaga ngapi? Tarehe zote za vikao wajumbe hawashiki mfukoni mwao kunywa chai. Wagombea ndio wanagharimia chai za wajumbe na nauli. Hapo hujasema vitenge na nini. Ili apate ubunge. Ubunge afanyeje? Ale. Unawekeza mahali ambapo hutavuna. Unajua ule ni investment kubwa sana. Ule ni uwekezaji mzito. Anapata ubunge na kwenda kula huko, lakini alianza kwanza kupanda. Hiyo kanuni ambayo wakati mwingine tunataka kuitengeneza ya kutaka kuvuna bila kupanda, tumeitoa kwenye ulimwengu upi? Kanuni ya kudhani unaweza kuvuna bila kupanda haipo kwenye ulimwengu wowote, uwe wa kishetani, uwe wa kimungu, uwe wa kisiasa, haipo. Utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nimalizie hivi vipengele vya hapa. Nilikuwa nimeshasema mambo 11 na nisema nimeainisha mambo 13 ya ambayo yaweza kuwa sababu za laana. Na nimeshafanikiwa kusema 11, nilenga kumaliza jana, naomba niseme haraka haraka ili niweze kuendelea. Jambo la 12 ni kuwanena vibaya au kuwadharau watumishi wa Mungu waliotumwa kwetu, waliotumwa na Mungu kwetu. Haleluya, watu wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 6 mstari wa 20 mpaka wa 23. Andika hiyo mstari, uandike, sitasoma yote, mengine utasoma mwenyewe. Nikisoma mmoja au miwili, mengine utasoma mwenyewe. Andika hiyo Samueli wa pili sura 6 mstari wa 20 mpaka wa 23. Andika pia Wafalme wa pili sura ya 2 mstari wa 23 na wa 24. Andika pia Warumi sura ya 13 na mstari wa 7. Umalizie kuandika, nimesema Warumi 13 mstari wa 7. Umalizie kuandika Hesabu sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 35. Hiyo ni story ndefu, hiyo hata sitaisoma, utaisoma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kusoma Samueli wa pili au kitabu cha pili cha Samueli sura ya 6 mstari wa 20 mpaka wa 23. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 6 inasema, ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuri mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Huyu anamwambia maneno ya aina hii mfalme aliyekuwa anacheza mbele za Mungu. Na si mfalme aliyejiweka kuwa mfalme, ni mfalme aliyepakwa mafuta kuwa mfalme. Haleluya. Mkumbuka alipakwa kwanza na Samueli akiwa mdogo. Baadaye akaenda kule Hebroni, watu wa Yuda akampaka mafuta kwa mfalme wa Yuda. Baadaye akaja Yerusalemu, kule kule Hebroni walimwendea tena, wakampaka mafuta watu wote wa Israeli kuwa mfalme wa Israeli. Akapakwa mafuta mara tatu. Daudi alipakwa mafuta mara tatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu alikuwa ni mke wake, lakini alikuwa ni binti Sauli. Sikiliza mstari wa 21. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya nyumba ya baba yako na juu, narudia tena, aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Mstari wa 22, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliwanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Unaona connection ya hayo maneno? Amemtukana, amemwita baradhuri, amejifunua kama baradhuri. Na huyu ni mtu ambaye Mungu amemchagua kuwa mfalme na amempaka mafuta. Haleluya. Kitu kilichozaliwa kutokea muda ule, Mungu akafunga tumbo lake, hakuzaa mpaka kufa. Sisemi mtu asipozaa ni laana, usije kuanza kuongea maneno ya namna hiyo, lakini naongea kwamba laana, kusema watumishi wa Mungu vibaya, waliochaguliwa na Mungu wakatumwa kwa ajili yako, haikuachagi salama.
au kuwadharau. Haleluya. Sasa bahati mbaya hatuwezi kutofautisha aliyeitwa na Mungu na aliyejiita mwenye, maana wote tupo, waliojiita wapo na walioitwa na Mungu nao, na huwezi kuwatofautisha kwa urahisi. Ikitokea huyo unayemdharau ni miongoni mwa wale ambao hawakujiita, waliitwa na Mungu, usifikiri kwamba ni jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukienda Wafalme wa Pili, imesema vijana fulani tu walimuona mtu wa Mungu anapita zake tu barabarani, wala hana maneno nao, ana safari yake tu, anaenda zake. Haleluya. Elisha, Mungu amembariki kuwa na upara kama wa kwangu, au labda wa kwake ulikuwa mkubwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakaanza vijana. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 23 na 24. Wafalme wa Pili sura ya ngapi? Ya pili mstari wa 23 na wa 24. Sikiliza, anasema akakwea kutoka huko mpaka Betheli. Huyo ni Elisha. Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji wakamfanyia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Umesikia maneno hayo? Mzee yuko na safari yake, hajawachokoza, yuko tu barabarani, tembea zake, anaenda Betheli. Alikuwa ametokea Yeriko. Kama ukianza kusoma kwa kule juu, alikuwa ametokea Yeriko zake, anaenda Betheli. Haleluya. Vijana tu njiani wakaanza kumtukana. Hakuna sababu, hakuna alichowakosea, lakini tu ni hali imewaingia tu, wanaanza kumtukana, kumdhihaki, kumfanyia mzaha. Paa wewe mwenye upaa. Haleluya. Paa wewe mwenye upaa. Wakaanza. Yule mzee na kipara chake. Mstari wa 24 unasema akatazama nyuma akawaona. Linalofuata linasemaje? Akawafanyaje? Hizi madhabahu zina baraka na laana. Mwambie jirani yako, madhabahuni kuna baraka na laana. Kuna mwaka fulani niliwahi kuambia watoto wangu, nikaambia kuishi kwa mchungaji kuna baraka na laana. Kuishi nyumbani kwa mchungaji kuna baraka na laana. Siku hiyo nilikuwa nawaambia, nilikuwa natoa lecture kuhusiana na vitu Mungu anavyotubariki kupitia watu wa Mungu. Nilikuwa nawaambia vitu vyote tunavyopata hapa, vyote ni sadaka. Sisi tunaishi kwa sadaka, tunavaa sadaka, tunakula sadaka, tunapaka mafuta sadaka, mnaenda shule sadaka. Siku hiyo nilikuwa natoa lecture. Nikamwambia shule tu mnaenda sadaka, yani hakuna kitu kwetu sio sadaka. Mpaka na nyumba mnalala ni sadaka. Nikaambia msifikiri maisha ni kawaida hapa. Hapa ni baraka au laana. Hapa nyumbani kwangu pana baraka na laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Una misiuzi sadaka, unatoka na laana. Unaheshimu sadaka, unashiba sadaka na unanenepa. Jina la Yesu libarikiwe. Na unafanikiwa na unabarikiwa. Unaenda tofauti, laana inaenda na wewe. Na hizi madhabahu hizi mnazoziona ni baraka na ni laana. Kuna watu wanaonacho huku hili hapa. Usicheze. Hizi madhabahu zina baraka lakini pia zina laana. Niwahi kufundisha somo miaka ya nyuma inaitwa namna ya kuishi kanisani.
Nilifundisha vitu vingi sana, namna jifunze kujua namna ya kuishi kanisani. Unaweza kuwa kanisani wewe, wakati wengine wote wanachukua baraka kanisani, wewe kila siku unakuja kuchukua laana kanisani. Kuna mtu akija kanisani haji kuchukua baraka, anakuja kuchukua laana. Juzi nilikuwa namwambia kitu kinachoitwa kupambanua mwili. Wengine wanakuja kanisani kuumiza mwili, wala sio kubariki mwili. Hujui kanisa ni mwili wa Kristo. Kwa kuto kupambanua mwili, wengine wanakufa na wengine wanaugua. Ndivyo Biblia imeandika katika Wakorintho wa kwanza sura 11. Nakwenda pamoja. Wakati mwili wa Bwana huo huo, wengine wanakula, wanastawi, wanafanikiwa, wanabarikiwa, maisha yao yanaingia kwenye baraka, wengine wanaugua na wengine wanakufa kwa mwili huo huo. Mnaelewa maandiko hayo? Paulo alikuwa anaongelea habari ya watu walioshiriki mwili wa Kristo na kunywa kile kikombe. Hayo, mnakunywa hukumu ya nafsi zenu kwa sababu ya kushindwa kupambanua mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hao vijana wakaanza pawe mwenye upaa, pawe mwenye upaa. Huyu ndugu ametoka kushushiwa. Unajua ukisoma kule juu utaelewa kastori vizuri. Walikuwa wameenda na mzee Elia. Elia anamwambia baki hapa na anasema tutaenda wote. Baki hapa na mwisho mpaka wakavuka Yordani. Kule Yordani Elia akachukuliwa kwa upepo wa kisulisuli. Haleluya. Akamdondoshea joho lake. Lile joho ndio alilotumia kupiga maji ya Yordani, akakauka, akavuka, akaja Yeriko. Yeriko akamwambia mtumishi wa Bwana, nchi hii kama unaona ni nzuri, lakini inazaa mapoza. Akaenda pale kwenye kisima, pale kwenye chemchemi zao, halafu akaweka chumvi, halafu pakapona. Akatoka hapo anaenda ng'ambo ile, amepata joho. Sema joho. Limemaliza kukausha maji ya Yordani, amemaliza kuponya maji ya Yeriko, anapanda kwenye la Betheli. Vijana wanaanza kusema pawa mwenye upaa. Mnamjua? Haleluya, mnamjua? Alikotoka kuna kitu kizito kimetua juu yake. Kitu kizima kilikuwa juu ya Elia kimeshuka juu yake muda si mrefu. Haleluya. Vijana, pawa mwenye upaa, pawa mwenye upaa. Maandiko yanasema akageuka nyuma, akawaona, akawalani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Yaani haraka haraka. Hapo ilikuwa kundi kubwa. Kundi kubwa la vijana wameamua mtukane huyu jamaa. Biblia inasema kawalani, hata maandiko aliyowalani nayo hayajasemwa, maneno aliyolaani nayo hayajaandikwa. Ila pameandikwa tu akawalani. Ila anamaliza kuwalani tu, dubu walikotokea hawajulikani, wawili wa kike walishambulia vijana, hawajaelewa vizuri, 42 wameliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siwatishi kwa sana, mimi ni miongoni mwa wapakwa mafuta, lakini ni vizuri kuelewa hayo maneno. Wewe ukisikia watu wanamsema mchungaji fulani sijui nani nani, ni vizuri kabla hujachangia unafikiri kwanza, unayosema unayajua vizuri. Haleluya. Usi unaunga mkono mengine hujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mengine tuliyasema jana, wale vijana wale kina Kora na Dathan, ndio yale tumesema yako kwenye kitabu cha Hesabu. Ni hayo tuliyasema jana. Lakini kwenye Warumi anasema anayestahili heshima apewe, anayestahili hofu apewe. Yes. Anayestahili kuheshimiwa aheshimiwe. Anayestahili kuogopwa aogopwe. Ni hivyo tu. Hakuna pamoja. Ni hivyo tu na tutakuwa salama na tutabarikiwa. Anayestahili kuheshimiwa aheshimiwe. Anayestahili kuogopwa aogopwe. Ni hivyo tu na tutabarikiwa na tutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la 13, Hizo zote nilizokuwa nazisema mpaka ya 12 ni laana ambazo uwezekano wake hakuna, ikitokea hakuna mtu anaweza akashindana nayo. Majibu ya hizo ni kubadilika tu. Haleluya. Au kutubu. Zote ya kwanza niliyosema mpaka ya 12 ni ama zaweza kutoka kwa Mungu moja kwa moja au kutoka kwa Mungu kwa kupitia watu wanaomwakilisha Mungu. Kwa hiyo zina chimbuko la kimungu kanuni zinapokiukwa za kimungu. Umeelewa vizuri? Zina chimbuko kutoka kwa Mungu pale ambapo kanuni za kimungu zinapokuwa zimekiukwa. Hii ya 13 ndiyo tu unaweza ukanyanyuka ukapambana, kwa sababu hii inatoka kwenye ulimwengu mwingine wa adui. Hii unapigana nayo, hii unakemea. Haleluya. Zile zingine hukemei, zile zingine dawa zake ni toba. Hizo 1 mpaka 12 nilizomaliza kusema hazina kukemea. Dawa zake ni kubadilisha maisha, ni kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabadilisha maisha, unatubu, unaanza kupona laana na kuanza kuingia kwenye baraka. Unayoweza tu kupigana nayo ni hii ya 13 ninayotaka kuisema sasa hivi. Haleluya. Ya 13 ni laana za matamko ya kichawi au matamko ya kipepo au laana za kipepo. Zipo laana pia za kipepo. Haleluya. Watu wanaotumikia shetani wako kwenye ulimwengu wa kichawi, wanaweza pia nao wakatamka laana kwa namna ya kichawi, na nguvu za kutoka ulimwengu wa roho ambazo zinaitwa mapepo. Laana ikishatamkwa zinakuwa zimekuwa summoned, zimeitwa, zinaitika na zinakuja kutekeleza kile kilichotamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu anaweza kupita kwenye shamba la mtu linastawi, akapita kaongea maneno maneno fulani fulani hivi, alafu kesho ukienda vitu vimeanza kuharibika na kukauka, kwa sababu kuna laana pia za kichawi. Haleluya. Anakuwa ametamka a curse, witchcraft, uchawi ambao unatamka laana kwa namna ya kichawi na nguvu za kichawi. Haleluya. Hizo nazo zinaitwa laana, nazo pia ni namna nyingine za laana, kwa sababu wachawi wanafanya laana. Anachukua pesa ya mtu, naomba mtu wa Mungu unisaidie pesa kidogo, uniongezee nauli. Unampa shilingi 500 yako, kumbe hakuwa na kuomba nauli, alikuwa anataka kuua uchumi wako. Anaenda mahali na ile 500, anafanya vitu fulani na matamko fulani, analaani uchumi wa mtu kwa namna ya kichawi. Sawa sawa. Sawa sawa. Mtu vitu vyake vinaanza kuharibika. Tanakwenda kwenye biashara ya mtu, anaweka vitu fulani, halafu anavisemea maneno fulani, na halafu unaona wateja wake wote wanaanza kuhama, wanaenda kwa jirani. Kwa sababu kuna laana imetamkwa ya kichawi na kuna mapepo yanaitika kuja kutekeleza ile laana, yanakuwa pale. Naweza kulaani kwa magonjwa, naweza kulaani kwa kutokufanikiwa kiuchumi, weza kulaani hata kwa mauti, weza kulaani hata nini watoto, weza kulaani kizazi na vitu vingi vya namna hiyo. Haleluya. Zinaitwa laana pia, lakini ni laana za kipepo au laana za kichawi, na zinatekelezwa na watu ambao wanatumika katika ulimwengu wa kichawi.
Kiganga, unajua waganga na wachawi ni wale wale. Waganga ndio wachawi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kafanya kitu mahali umekanyaga, kafanya kitu mahali umekula kitu, labda umekula mume tafuna, umetema lile nani alichukua akaenda kuliunganisha na nini, akalisemea maneno fulani, tayari kila anachokisema kinamtokea mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kimefanya contact, muunganisho katika ulimwengu wa roho. Laana hizo pia nazo ni miongoni mwa laana zaweza kuathiri uchumi wa watu wasipokuwa wamegundua chanzo ni nini. Lakini hizi wakigundua chanzo ni nini, wanaweza kuzipiga na kuziharibu kwa jina la Yesu, na zikaharibika kabisa kabisa, na mtu akainuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine yaweza isiwe laana moja kwa moja ambayo imemlenga mtu moja kwa moja, lakini ameingia kwenye territory, kwenye himaya. Kuna baadhi ya maeneo hayajafunguliwa. Naposema hayajafunguliwa, mwaka fulani kule nyuma tulikuja hapa mwaka 2010. Lakini baada ya kukaa kipindi fulani, siwezi kukumbuka ni miaka mingapi, ile miaka ya mwanzoni mwanzoni kule, nilisikia story inazungumzwa hata hapa mtaani kwenye mitaa hii inayotuzunguka. Watu wakiwa wanaongea wanasema, tangu hili kanisa limekuja hapa tunasinzia. Tulikuwa hatusinzii. Hiyo story niliwahi kuisikia. Kwa nini? Ilikuwa ni anga, ni territory ambayo uchawi umezidi nguvu makanisa au watu wa Mungu waliokuwa hapo hapa. Maombi yao yalikuwa hayajafanikiwa kumudu kuvunja anga lenyewe. Kwa himaya ilikuwa bado iko mikononi, wanafanya wanachotaka, na watu waliokuwa eneo walikuwa watumwa. Haleluya. Bila shaka lilikuja kanisa likafanya kitu fulani, kitu fulani hicho kikafungua ulimwengu wa anga la eneo hili territory, ikaanza kukutana ushindani mwingine unatoka ulimwengu mwingine, na baadaye nguvu ya kanisa ikawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Himaya. Mwaka fulani kikundi cha maombi cha hapa kanisani kiliwahi kupata ufunuo. Kulikuwa na mti mmoja ulikuwa kona ile pale. Mnaukumbuka? Mungu akaongea kwamba ule mti ulipandwa, kuna sadaka fulani ilitolewa hapo, ule mti ukapandwa hapo kama alama. Ule mti ulikuwa na nguvu kubwa ya kutupa ushindani mzito kwenye ulimwengu wa roho, kwenye huduma zinazoendelea mahali hapa. Haleluya. Baadaye Mungu aliongea jambo hilo, mtu kachimbwa mpaka mizizi. Vingine vinahitaji upate ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ulikuwa hapo, wengine bado wanaukumbuka. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kuna mtu unataka kufanyia kazi zako za kiuchumi kwenye territory, kwenye himaya ambayo iko ufalme mwingine. Mnanielewa? Kwani nini kilitokea? Watu wanamwambia Elisha, mahali hapa tunapoishi ni pazuri, lakini kila tukipanda panazaa mapooza. Shida ni nini? Ni himaya. Nchi ni nzuri, lakini kwa nini vitu vinaharibika? Kwa sababu ufalme wa Mungu hauja overcome, hakuna mtu amekuja kuwakilisha ufalme wa Mungu pale kwa nguvu inayotosha Kushinda na kupokonya utawala kwa ufalme mwingine uliokuwa unamiliki himaya ile. Ndio tafsiri yake. Kwani wewe unafikiri kwa nini Mungu aliambia wana wa Israeli, mkienda kwenye nchi ninayowapa msijifanye wa kiroho sana mkasema tuna maombi ya kutosha, tuna Mungu wa kutosha, haya hayatatuweza. Alisema yavunjeni. Mnaelewa vizuri? Hakusema mna upako wa kutosha, ninyi mtaishi tu, mtakuwa mnaomba, yanashindwa yenyewe. Alisema piga, vunja, vunja masanamu yote, vunja, vunja na wanaoyaabudu, ua wote, msibakize mtu. Kwa nini? Ule ni utawala ule. Ile ni nguvu. Na kawaambia msije mkajaribu kuishi nao. Muwaue mkawamalize, msiishi nao. Mkijaribu tu kuishi nao mtajikuta mmeshaanza kuabudu miungu yao. Mkijaribu kufanya ujamaa muishi nao, mtajikuta mmeshaanza kuabudu miungu yao. Akawaambia msioane, msioe kwao na wao wasioe kwenu. Mkioana watawabadilisha mioyo. Ile ni nguvu nyingine. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu mwenyewe anasema dawa ni kuwaondoa. Ua wote, msibakize hata huyu mmoja. Masanamu yao piga, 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 choma moto. Lisiwepo sanamu. Hili halina nguvu, tumeshalimaliza nguvu. Ondoa, piga, choma. Jina la Yesu libarikiwe. Maashera yao ondoa, vunja, vunja, toa kila kitu. Ndio maelekezo ya Mungu. Kwa nini? Hayakuwa masanamu tu, ule ilikuwa ni utawala wa roho. Anawaambia haya yakiwepo yanatawala tayari na hamtafanikiwa. Hamtafanikiwa yakiwepo haya. Ili mfanikiwe, yatoweni, yachomeni moto, yakatekate maashera yao, hakisha hakuna linalobakia. Na kilichowatesa mpaka leo ni kwa sababu waliyabakiza. Mungu aliwaambia wasiyabakize, wao wakayabakiza na akawatesa mpaka sasa. Nilikuwa na tafakari vita vinavyoendelea mashariki. Sasa hivi kuna vita vikubwa sana vinaendelea. Na Israeli, okay, wanapiga sana, wanashinda hao maadui sawa, lakini katika historia ya Israeli ya tangu mwaka 48 walipounda taifa mpaka sasa, hakuna vita imewasumbua ikawa ya muda mrefu, lakini pia wakapoteza watu wengi kama ya sasa. Mpaka nasema kwa nini Israeli wanapigwa hivi? Hawaje kupigana vita wakapigwa kwa kiwango wanachopigwa. Ni kweli ukienda katika uwiano wao wanashinda zaidi, lakini kwa kweli wanapigwa na wanapoteza watu sana. Haleluya, watu wa Mungu. Maana Biblia inasema tusiache kuwa tunaombea Israeli. Kuna shida nadhani ya kiroho pia. Wanapigana kama wa kawaida, hawapigani kama watu ambao nguvu ya Mungu inaambatana nao vitani, kama vita ambazo wamepigana hapa nyuma kidogo tu. Hapa nyuma sio zamani, wamepigana vita ambazo ni ngumu, wanashinda kwa muda mfupi inaisha. Mwaka 67 walipiga nchi nyingi kwa wakati mmoja, kwa siku 6 wakamaliza vita. Na walikuwa hawana utaalamu wa kijeshi kama walionao sasa. Walikuwa hawana nyenzo za kivita kama walivyonazo sasa. Wanasumbuana na Hezbollah kweli kweli. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna zingine zimeshika anga. Unaenda kufanyia mambo yako au kujenga makazi yako kwenye anga limeshikwa, na wewe unaishi chini ya anga linatawaliwa na ufalme mwingine. Nguvu ni kubwa. Kwa maombi yasipokuwa mengi, Unateseka. Sawa sawa. Unaishi lakini unaishi kwa kuteseka. Kutambua mamlaka yako ya kimungu unayoishi nayo na uitumie. Unaishi lakini unaishi kwa kuteseka. Unafanya kazi kwa kuteseka. Haleluya. Zingine ni anga, zingine ni ardhi. Kama ile nilikuwa nasema Yeriko ilikuwa ni ardhi. Mnapanda mapoza, mnapanda mapoza, kumbe ardhi ni ya mwingine. Maji ni ya mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale Yeriko mnapakumbuka historia yake, kulikuwa na majamaa yalijenga ngome kubwa sana pale na mamiungu yao. Yoshua kayapiga, kayapiga, kayapiga. Kwa msaada wa Bwana kuta zikabomoka, watu wakaingia wakapiga, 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 lakini ikabakia jamaa mmoja ameiba vitu, nilikuwa namsimulia jana. Ikawaletea matatizo. Haleluya. Yoshua akasema hii kitu isijengwe tena hii. Yoshua akasema hii kitu isijirudie. Kama Netanyahu. Netanyahu anasema tunataka tupige Hamasi mpaka kama hiki. Alafu na mimi nilivyo mshabiki. Mimi ni mshabiki natangaza upande wangu. Wakati nyinyi mnasema Yanga na Simba, mimi ni mshabiki wa Netanyahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mshabiki wa Netanyahu kwa kweli. Netanyahu anasema tunataka tupige tuhakikishe kwamba kitu kama hii haitajirudia tena. Yoshua akasema tunataka hii kitu ya aina hii tuliyokuta hapa inaitwa Yeriko isije ikarudia kuwepo tena. Akasema atakayejaribu kujenga tena hii kitu ataweka misingi kwa kufiwa na mtoto wake wa kwanza, na ataweka malango kwa kufiwa na mtoto wake wa mwisho. Hii kitu isirudie tena. Haleluya. Miaka 500 ikapita, mtu mmoja akasahau kayafanya, akaanza kuirudisha tena. Akafiwa na mtoto wa kwanza, wakati wa kuweka milango akafiwa na mtoto wa mwisho. Haleluya, watu wa Mungu. Maana yake anataka utawala wa aina hii usiwepo. Yeriko kumiliki ulimwengu wa roho, kumilikiwa na ulimwengu wa shetani iwe marufuku. Yeriko iwe chini ya mamlaka ya kimungu. Ndicho Yoshua alichokuwa anakitangaza. Na ili ulimwengu wa kimungu uendelee kutawala wa Yeriko, mji usijengwe. Yao mashamba tu watu walime, lakini usiwe mji tena. Ukishakuwa mji umerudisha ile himaya tena. Akasema mji huu usijengwe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna zingine ni himaya za ardhi. Niwahi kuambia siku moja naenda kuombea kiwanja mahali fulani, mimi mwenyewe nikajisikia nimeingia mahali. Mtu wa Mungu aliniambia njoo uombe mahali pangu, nimeota ndoto fulani. Akanieleza ndoto aliota, nikamwambia hiyo kitu kuna mfalme yuko kwenye kiwanja chako. Nikaenda. Ile mimi naingia tu kwenye site. Nikaanza kuona hali ya hewa ni nyingine. Yaani ni mpaka, sio viwanja vinapeana mipaka. Unatoka hapa ambapo sio kwake, unaingia hapa ambapo ni kwa jamaa. Mimi mwenyewe nikaanza kusensi nimeingia ulimwengu mwingine. Lakini Mungu amemsemesha mtu huyu kwa ndoto, amemwonyesha mambo fulani. Aliponisimulia hayo mambo nikaelewa. Nikamwambia twende. Tukaenda. Niliposikia nikasema, mbona nimeingia mahali sio penyewe? Unaisikia kabisa. Sasa nikatoka kwenye ardhi ile nikaingia sasa kwenye nyumba yenyewe. Alikuwa ameshaanza kujenga nyumba, vikuta vimeanza kunyanyuka. Ile naingia kwenye nyumba, nikajisikia na banwa. Sio kubanwa kifua kama unavyojua. Yaani kama mtu unamsikia kabisa yuko hapa anakubana namna hii, halafu kuna mwingine amekuja upande huu na anakubana hivi. Watu wawili wanaibana.
Nimeingia kwenye kachumba, nilivikuta bado vimeshaonyesha vyumba. Kwa hiyo nimeingia kwenye kachumba kamoja wapo, nikasikia nabanwa na watu kabisa wasioonekana. Kuna mmoja nibana huku, mimi nibana. Nikamwambia tumekutana. Haleluya. Sikufanya mambo najua. Nianza kusema matamko. Nikasema nimeingia hapa, mimi ni mjumbe wa Mungu. Nimeingia hapa ni mtumishi wa Mungu na ni mjumbe wa Mungu. Nimeingia hapa na mamlaka ya kimungu. Nikawaambia wote mliokuwa mnamiliki eneo hili, nimekuja kubadilisha umiliki. Nafuta hati yenu sasa hivi kwa jina la Yesu. Nisema neno hayo, nikasema ninafuta hati kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi mmemiliki mahali hapa mamia na maelfu ya miaka mingapi, na wafutia hati ya umiliki kutokea sasa kwa jina la Yesu. Na nabadilisha kuanzia sasa hati isome fulani kwenye ulimwengu wa roho. Kama hati ya kiserikali inavyosoma ndivyo na hati ya ulimwengu wa roho itakavyosoma. Nikazungumza, nikazungumza, maana hapa hayakuwa maombi, ilikuwa ni kuambiana. Mimi niliamua tuambiane. Nikawaambia, kwa kile vizuri kuambia naona wananiachilia. Vizuri kuambia naona wanaondoka pole pole. Baadaye nikajisikia hawapo. Nikaona anga limefunguka, nikaona anga limekuwa jepesi, nikajua tayari. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hizo zote ni aina ya laana ambazo zinakula uchumi wa watu. Unakuwa mahali ambapo pamemilikiwa, unafanyia kazi mahali pamemilikiwa, una struggle, hakuna kinachoenda. Kwa hiyo ukiona kwenye yale mengine yote 12 umesema uko salama, shughulika na hii. Shughulika na ulimwengu wa roho. Chukua mamlaka. Maombi ya hivyo sio yale Mungu mwenyewe unanijua, wanavyonionea wewe mwenyewe unajua, utawaangalia wewe mwenyewe Mungu, watakuua. Ukianza maombi ya hivyo wanakumaliza. Wewe unajua mimi mwenyewe, mimi yote nakuachia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hakuna kuachia. Unapiga, unawasha moto, unapindua pindua, unavunja vunja kwa jina la Yesu. Watakao kufa usijali, maana kwenye vita hiyo wengine wanakufa. Haleluya. Kwenye vita hiyo kuna wanaopoteza kazi. Mnaelewa vizuri? Niwahi siku moja nilikuwa tunaombea dada moja hivi. Alikuwa tunaishi naye nyumbani kwetu yule dada, kwa sababu alikuwa na mapepo mapepo. Baadaye tukagundua yale mapepo yalikuwa kumbe hayakutoka mbali, ni mzee wake mwenyewe, baba yake alikuwa anafanya biashara, alimwekea, alimuuza kwa yale au alimgawa kwa yale ili yampe nguvu za kupata utajiri. Sema nguvu za kupata utajiri. Kama tunavyosema Mungu anasema ndio mimi nikupae nguvu, utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sasa ndio kaleta majini yampe nguvu ya kupata, na yakawapa binti. Ya binti akaja kwenye maombezi, tunamwombea. Omba asubuhi, jioni yapo. Omba jioni, asubuhi yapo. Miezi. Sasa alikuwa anakuja wakati mwingine fujo kubwa sana. Siku moja yuko chumbani kwake karibu saa 11 alfajiri. Yakaja kwa mbele, nikasikia yakifanya hivi anamnyanyua anamtupa chini. Nikaingia kwenye choo. Nilienda nimekasirika. Nikasema ni hivi. Unajua kuna wakati mwingine tunaomba, kwani hatuombi, tunaongea. Nikaingia kwenye chumba cha yule msichana. Nikasema ni hivi, kuanzia sasa hivi Nenda mkaue anayewatuma. Alafu akatoka, akafunguka. Asubuhi kama kawaida nikaenda kazini. Nilikuwa sijawa mchungaji, nikaenda kazini. Nilipoenda kazini tukaenda tulikuwa na shughuli za kwenda vijijini, nikaenda vijijini huko. Nikarudi mida kama saa 9, nikakuta watu wako nyumbani kwangu. Nikakuta mchungaji yupo na baadhi ya wapendwa wapo. Wanaongea ongea na yule binti yupo jikoni na sio alikuwa anapikia chai, sio alikuwa anafanyaje. Kaninong'oneza. Baba, tumeshindwa kumwambia baba yake amefariki. Amefariki. Saa ngapi? Saa 3 asubuhi. Imekuwaje? Akaniambia. Yaani alikufa kirahisi unajua. Alikuwa anaenda kwenye biashara na kijana wake. Kijana wake anaendesha gari na yeye amekaa upande huu wa kushoto. Sasa baadaye akasikia kama kitu kinagonga huku chini. Huku chini ya gari. Akataka chungulie. Gari inatembea. Akatoa kichwa, ameshusha kioo, akatoa kichwa angalia. Mlango ukafunguka. Mlango ukafunguka, kumbe nadhani alikuwa hakuufunga vizuri. Au ndio utaratibu wenyewe wa mapepo yalifanya hivyo. Akapita nao. Dogo huyu anaendesha gari hajaelewa vizuri kushika breki, tairi ya nyuma imeshapita juu ya kichwa. Ubongo barabarani. Haleluya. Tuliwahi kuhamisha meneja wa bandari Tanga. Tanga tulihamisha meneja wa bandari. Alikuwa ni mtu corrupt. Bandari inakuwa kama haipo. Uchumi wa mji wote unaotegemea bandari umevaa kweli kweli. Tukaingia kwenye maombi, tulikuwa makanisa kama 5 6 hivi, tukaungana waumini wetu, tukafanya maombi ya kutembea mji mji, tukapita pale kwenye bandari la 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 la. Tukasema tunamfuta, tunamfuta, tunamfukuza. Hadi ya muda haikupita muda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa maombi ya namna hiyo usiende unasema maneno ya huruma, Mungu unanielewa vizuri, wananionea Bwana, wewe mwenyewe unaelewa Bwana, lakini mimi nakuachia tu na kukabidhi, wewe mwenyewe shughulika nao. Wewe unafikiri dunia hii wanahurumiana? Kwanza dunia haina mpango wa kuhurumia mtu. Dunia inakabiliwa. Ukisema dunia itakuhurumia, umeisha. Dunia inakabiliwa. Ulimwengu wa giza unakabiliwa. Sitaki kutoa shuhuda nyingi kwa sababu za Mwanza sizitoagi, kwa sababu na zenyewe zipo, ila sitaki kuzitoa msije nikasema watu mnaowajua. Haleluya. Hata waliokwisha kufa kwenye vita vya namna hii wapo, ila hao siwezi kuwasema, msije nikasema mnaowajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunaongea kwamba uchumi au maisha au baraka ni za kunyang'anyana. Ikishafikia kwamba ulimwengu wa shetani hautaki kanisa libarikiwe, na kanisa linasema lazima tubarikiwe, sio jambo la kufanya mzaha. Na kitaka kuwapiga msifanikiwe kiuchumi, kama ni ulimwengu wa giza unafanya mambo hayo, jambo la kwanza yanaopigwa ni maombi.
Wamama mtaambia ombeni, hakuna. Vijana ombeni, hakuna. Wanaume ombeni, hakuna. Ndio mnaenda hivyo. Niwakufundisha wakati fulani, nikawaambia vitu vyote vizuri ambavyo Mungu anataka kutufanyia, shetani anapigana navyo kwa nguvu wakati mwingi inayozidi ile nguvu ambayo sisi tunatumia kuvilinda. Haleluya. Shetani anataka kupigana biashara yako saa ingine kuliko nguvu ambayo wewe unatumia kulinda biashara yako. Shetani anataka kushindana na ndoa yako kuliko nguvu unayotumia wewe kulinda ndoa yako. Shetani anapigana na huduma yako wakati mwingine kupita nguvu ambayo wewe unaitumia kulinda huduma yako. Shetani anataka kupigana na afya yako kupita nguvu ambayo wewe unatumia kulinda afya yako. Mnaelewa ninachohubiri? Haleluya, watu wa Mungu. Kupiga bila huruma. Mnanielewa vizuri? Kanisa mpo? Yaani ukishanusa hapa kuna shetani, piga bila huruma. Anayekaa njiani kizembe, pita naye. Mwambie jirani yako, pita naye. Haleluya. Haleluya. Ndio hivyo. Ukiwa mnyonge utaonewa. Ukiwa mwoga utaonewa. Umeelewa nilichosema? Ukiwa mnyonge utaonewa. Kitaka kujihurumia na kuhurumiwa utapigwa tu. Usijihurumie na ukatae kuwa mnyonge. Kataa kuwa mnyonge. Usifanye vita vya kizembe. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye vita kizembe. Kwa sababu Mungu ametupa mamlaka tangu Yesu aliposhinda pale msalabani. Mungu alitupa mamlaka na tunaitumia kwa kiwango kadogo mno mno. Ile mamlaka ambayo shetani mwenyewe akisikia jina la Yesu linatajwa anatetemeka, wakati mwingine tunaitumia kwa kiwango kadogo kadogo mno. Bwana Yesu asifiwe. Unalala, nasubiri tu nitaenda kwa mchungaji Jumapili. We amekuanza Ijumaa, unasubiri Jumapili. Unataka kuwa kama Farao, wanamwambia tukuondolee vyura lile kesho. Ulale na vyura. Musa alimuuliza, unataka vyura waondoke lini? Akasema kesho. Kwa hiyo yuko tayari leo alale na vyura. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza leo, unasubiri kwenda kwa mchungaji Jumapili, na wewe unafanya nini? Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nazo ni laana, lakini zinatoka kwenye ulimwengu wa giza. Principle ambayo wachawi wanaitumia ni laana. Laana ina summon. Kusummon natumia neno la Kiingereza kwa sababu naona kama linawakilisha maana ninayotaka kuisema. Yaani unatamka kitu ambacho kinakuwa ni lugha ambayo inafanya watu fulani waelewe kwamba tunatakiwa kuwa mahali fulani. Sawa? Si mnafahamu mahakamani wanakuandikia kikaratasi, ninyi mnakiita summons, lakini lile neno la Kiingereza linatushinda tu, huwa ni summon. Mahakama imekusummon. Sawa? Sisi tunasema summons. Haleluya. Kwa kuna kitu mchawi akifanya, mapepo yanajua we are summoned. Tunatakiwa kuwa mahali fulani kufanya jambo fulani.
Haleluya. Na mara moja yanakuja, yanafanya lile ambalo yameitiwa kufanya, yameelekezwa, yanajua maelekezo yao ya ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo ile kitu ambacho kinakuwa kimefanywa, ambacho ndicho mimi naita laana ya ulimwengu wa roho au laana ya kichawi, ili ifanye kazi na ilete madhara yaliyolengwa, mapepo ndiyo yanakuja kutekeleza. Haleluya. Yanakuja kufanya kile. Kwa hiyo watu wa Mungu, ni muhimu sana hayo tuwajue. Kwa hiyo nimesema ili uweze pata mpenyo wa kiuchumi, miongoni mwa mambo mengine, jambo la kwanza na la muhimu, jilinde, hakikishe maisha yako hayako chini ya laana. Kwa aina zote za laana nilizoziainisha 13. Okay, sikuainisha aina za laana. Nimeainisha vyanzo vya laana, sababu za laana. Usije ukachanganya. Usije ukasema nimesema laana 13. Nimefundisha sababu za laana. Laana ni nyingi, ila sababu ndizo nimeainisha 13. Sababu zinazopelekea laana hizo ziwepo ndizo nimeainisha 13. Haleluya. Kwa sikutaja laana, ningetaja laana ningetaja vitu vingi sana, aina za laana, lakini nimezungumza sababu za laana kuwepo. Nimeainisha sababu 13 za laana kuwepo. Pia kutumikia shetani, sina yenyewe nitaiweka hapa, nao ni chanzo cha laana. Ndio maana kama ushawahi kugundua vizuri, miji yote ambayo inatawaliwa na uganga na uchawi na vitu vingine, ni kama ni miji pia inaishi kwenye laana, kwa sababu haipati maendeleo. Umeshawahi kugundua mahali kuna uchawi mwingi pia hakuna maendeleo mengi, kwa sababu pia kutumikia shetani nayo ni laana. Ingawa wao wanaweza kulaani mtu mwingine kwa vitu fulani, wakalaani shamba lake, wakalaani mbuzi wake, lakini wao wenyewe wamelaaniwa kwa sababu hawaishi vizuri hata kidogo, hata wao wenyewe. Vimiji vyote ambavyo wameendekeza vitu hivyo havina maendeleo, kwa sababu tayari kuna laana inatenda kazi mahali pale ya kutokufanikiwa. Haleluya. Watu ambao wanavipractice pia, nenda kwa waganga, nenda kwa vichawi vichawi, vyenyewe ni vimaskini, lakini vinapita kwenye shamba la mtu vinaliroga lisizae. Yeye mwenyewe hana la kwake. Vimaskini vingi ni vimaskini. Tunakwenda pamoja? Kwa sababu na vyenyewe viko kwenye laana pia. Vyenyewe tu kwa kitendo cha kutumikia shetani vimelaaniwa. Kuna vitu hata kwao haviwezi kuwa sawa hata wangefanyaje, kwa sababu wao wenyewe wako kwenye laana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa muda umeisha, Yesu utanisaidia. Nitaendelea kesho na utoaji. Nikisema niguse muda hautaniruhusu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mungu atanijalia namna ya kufanya nimalize mengi yaliyoko. Nataka kuzungumza utoaji kama mlango wa baraka za kiuchumi kibiblia. Na nimemaliza kuambia sasa hivi hata sio kibiblia, hata zile kanuni za ulimwengu mwingine zinatumia utoaji. Tena saa nyingine utoaji mkubwa. Haleluya.
Ziliiga kutoka kwenye Biblia. Sasa watu wa Biblia wao wanataka waondoke kwenye Biblia, kwenye kanuni ya kibiblia ya utoaji inayoleta maongezeko ya kiuchumi. Wanataka wafanikiwe kwa kuacha kutoa. Hicho kitu hakipo. Kwa sababu principle inayotumika ni sowing and reaping principle. Nitaifundisha kesho. Haleluya. Kanuni ya kuvuna na kupanda ndio kanuni ya utawala uchumi. Ulimwengu wa shetani na ulimwengu wa Mungu ndio kanuni inatawala uchumi. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kutumia kanuni tofauti na hiyo ukafanikiwa. Nchi nyingi za Kiafrika wakati mwingine tunafikiri tuna matatizo mengi ya kiuchumi kwa sababu ni maskini, wanadhani tulizaliwa maskini na tulikusudiwa kuwa maskini. Lakini iliharibikia pale tulipotengeneza ufahamu wa kuona Afrika inahitaji kuwa inapokea, halafu Ulaya na Amerika zinahitaji kuwa ndio zinatoa, halafu Afrika inapokea. Ukishajenga uchumi wako ukae kwenye principle ya kupokea bila kutoa, huendi popote. Nimalizie na mfano huu alitupa Pastor nani? Kalisa, Bishop Kalisa. Alitupa mfano rahisi kati ya ng'ombe na mbwa, sawa? Lakini mimi sikuishia kwenye ng'ombe na mbwa, nikaenda paka kule kwenye wanyamapori. Angalia nyumbu na nyati, linganisha na simba na fisi na chui. Kwa kuzaa, simba wanazaa watoto wengi kwa wakati mmoja. Nyati na nyumbu wanazaa mmoja kwa wakati, tena mara moja kwa mwaka. Kama nyati anazaa mara moja kwa mwaka, nyumbu sijajua vizuri. Simba anaweza kazaa mara mbili, hata kina chui, na wanazaa vingi kwa wakati mmoja. Lakini wewe angalia, na nyumbu wanaliwa sio mchezo. Lakini angalia, waliwahi kupungua? Ni kwa sababu wanatoa. Simba pamoja na kula na kupokea sana hawaongezeki. Hakuna mnyama anawawinda, hakuna mtu anawaua, hakuna mnyama mwingine anawaua. Lakini simba siku zote ni wachache na wanazaa wengi kwa pamoja kwa muda mmoja. Chui kadhalika, watabaki wachache siku zote kwa sababu unaishi kwa kanuni ya kupokea. Na wale wanaoishi kwa kanuni ya kutoa siku zote watakuwa wengi. Bishop Kalisa alituambia hesabu bucha zote zilizoko miji yote Tanzania, na kila siku zina nyama. Bucha zote nchi nzima zihesabu, na zote hakuna siku hazina nyama, tena nyama ya ng'ombe. Alafu hesabu na mbwa wanaozaa mara tatu kwa mwaka, watoto wanane wanane, sita sita, na ng'ombe anayezaa mmoja mmoja mara moja kwa mwaka, lakini wanatoa maziwa, wanatoa mbolea, wanatoa nyama, wanatoa viatu, ngozi, wanatoa kila kitu. Ng'ombe siku zote ni wengi. We chinja tu siku zote, ng'ombe wapo. Lakini nakuhakikishia, mkiamua mchinje mbwa, hamtamaliza miezi 6, nchi itakuwa haina mbwa. Watakuwa wameisha. Kwa sababu kutokutoa kuna ambatana na kupungua, na kutoa kuna ambatana na kuongezeka. Ndio principle. Kutokutoa kuna ambatana siku zote, kuna ambatana na kupungua, na kutoa siku zote kuna ambatana na kuongezeka. Mungu awabariki.
Naomba tusimame. Kesho usikose. Hako kalikuwa ni kakionjo tu. Kesho nitakuwa nazungumza mambo ambayo najua yatakusaidia. Funika macho yako. Nimemaliza kuainisha vyanzo 13 vya laana, na kati ya vyanzo 13 vya laana nilivyoviainisha, 12 ni vyanzo vinavyoweza kuletwa na Mungu mwenyewe au watu wanaomwakilisha Mungu endapo kuna kanuni kadhaa za kiroho zimekiukwa. Ya 13 ni vita vya kiroho, ni laana zinazokuja kwa sababu adui ametamka laana au ametengeneza mazingira ya laana katika ulimwengu wa roho, akatuexpose katika kushambuliwa na mapepo ya namna fulani. Ninaomba katika kuendelea kutathmini, baada ya kujua orodha nzima, nenda ujipambanue, pitia upya pointi hizo, uyaweke maisha yako ndani ya pointi hizo, ujitazame. Halafu Jumapili nikifanya ibada, nataka nifanye maombi ya kuvunja laana hizo katika jina la Yesu. Na kila mmoja awe amekwisha kujipambanua maeneo ambayo anaelewa sababu mbalimbali zaweza kuwa sababu za laana, kwa sababu tayari maarifa unayo na hiyo orodha inaweza ikakuongoza. Halafu tutakuja mbele za Bwana siku ya Jumapili tufanye maombi, tuvunje vitu. Imekuwa ni shauku yangu na nimedhamiria na nimeamua na ninataka maisha ya uchumi ya watu wa Mungu na ya kanisa yabadilike kwa jina la Yesu. Nataka tuone kile Biblia imesema chaweza kuwa halisi kwenye maisha yetu. Nataka nione kile maandiko yameahidi chaweza kuumbika kikatenda kazi kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Vilivyokuwa vizuizi tuvipambanue, na ndani nasema hii tuenda kuvipambanua, halafu tusimame katika jina la Yesu. Ukijiona na vita vya kiroho, simama kama shujaa katika jina la Yesu. Simama kama shujaa. Una Yesu, una mamlaka. Simama kama shujaa. Vunja, haribu katika jina la Yesu, na usihurumie katika jina la Yesu. Baba Mwokozi, kanisa laweza kuwa jeshi na laweza kupigana vita na laweza kushinda vita, kwa sababu ulisema wewe umekwisha kushinda ulimwengu.